Mpenzi mtazamaji, leo nataka tuangalie kuhusiana na jinsi ambavyo kisukari kinaambatana pamoja na matatizo ya mwanaume kushindwa kuhudumia ndoa yake au matatizo ya unyumba. Na kabla sijaenda mbali sana, nataka nizungumzie hasa kuhusiana na kisukari aina ya pili, ambayo kisukari aina ya pili ni kisukari ambacho huwa kinatokea baadaye mtu akishakuwa mtu mzima, na huwa inaanzia kwenye miaka 30 hivi ndio ambapo mara nyingi watu wengi wanakuwa wanapata hicho kisukari miaka 30 na kuendelea. Japo inaweza ikaanza mapema zaidi, lakini katika umri huu ndio mara nyingi ambapo huwa tunaona ugonjwa huo unakuwa unatokea. Na katika miaka hii ya 30 haimaanishi kwamba hapa hapa kwenye miaka ya 30 ndio ugonjwa unaanza. Ugonjwa huo unakuwa umeanza siku za nyuma zaidi, yaani kuanzia miaka 5 mpaka miaka 10 kabla. Kwa hiyo kwa mfano kama umepata ugonjwa ukiwa na miaka 30, inamaanisha kwamba ugonjwa huenda ulianza ukiwa na miaka 20 au ukiwa na miaka 25, miaka mingi kabisa nyuma. Na katika kipindi kile kabla ugonjwa haujaonekana kwenye vipimo, unakuwa tunaita kipindi ambacho kinaitwa pre-diabetic, yani mtu anakuwa mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari. Ambao katika hiki kipindi cha utahiniwa wa ugonjwa wa kisukari, kitu pekee ambacho kinakuwa kinatokea pale ni kwamba kunakuwa na shida ya upinzani wa insulin, yani tunaita insulin resistance. Insulin ni homoni ambayo inasaidia sukari iweze kuingia kwenye seli. Kwa hiyo bila insulin sukari haingii kwenye seli. Kwa hiyo itajaa kwenye damu, itaanza kuharibu mifumo mbalimbali. Sasa kitu ambacho kinaweza ikasababisha kukawa na upinzani wa insulin kwa sehemu kubwa ni mafuta kwenye seli za misuli na mafuta kwenye seli za ini. Kuna sababu zingine, lakini hiyo ni kubwa zaidi. Na hivyo kabla sukari au kabla kisukari hakijaonekana au kabla kisukari hakijatokea, kuna hichi kipindi ambacho tumesema kinaitwa pre-diabetic, ambacho kwenye vipimo ukiangalia hakuna dalili za kwamba sukari imeongezeka, lakini utaona dalili zifuatazo. Unaweza ukaona shida ya upungufu wa nguvu, nguvu zile za kuhudumia ndoa zinakuwa zimepungua sana. Lakini pia utaona shida ya pressure inapanda. Na pointi kubwa sana, utagundua kuna kitambi, kwa sababu 90% ya wagonjwa wa kisukari aina ya pili wanakuwa na shida ya kitambi au kunakuwa na shida ya uzito mkubwa, mafuta mengi mwilini. Kwa hiyo hii ni pointi moja kubwa sana ambayo unatakiwa kuinote. Na hapa nimeipigia mstari kwa sababu inawezekana ukawa ni kimbaombao tu mwembamba kama mimi, lakini ukawa na mafuta mengi chini ya ngozi, ukawa na mafuta mengi kwenye viungo kama ini, viungo kama figo kuzunguka. Kwa hiyo mafuta ni mengi. Ukaonekana ni mwembamba, ni uko vizuri, lakini ukawa na kitambi tuseme kwa ndani, ukiachana na wale ambao wanakuwa na kitambi kinachoonekana kwa nje. Kwa hiyo hapa kwenye kitambi, kuwa na muonekano mwembamba haimaanishi kwamba wewe huna kitambi. Unawezekana ukawa na kitambi lakini ukawa unaonekana ni mwembamba kwa sababu hizo ambazo nimesema. Na sababu zingine ambazo unaweza ukaziona ambazo zinaambatana kwenye hichi kipindi cha pre-diabetic ni viotea kwenye ngozi, kuvurugika kwa homoni kwa wanawake sasa na pia kwa wanaume, ambao inaweza kapelekea upungufu wa nguvu. Lakini pia ugumba ambao unaweza ukasababishwa na kuvurugika kwa homoni, homoni hazijakaa sawa, kwa hiyo mtu anashindwa kupata mtoto. Na pia inaweza kusababisha mtu akapata shida ya figo zikaanza kufeli, hasa katika kile kipindi au stage 1, ambao stage 1 katika figo kufeli mara nyingi inakuwa haina dalili yoyote. Mtu anaona tu uko salama, uko vizuri, labda unaweza kupata kidogo maumivu ya mgongo, kama vile mgongoni pale kuna dalili kama zinawaka, mgongo pale kama kuna vitu pale vinawaka moto sehemu za nyuma hapa hapo kwenye stage 1, ambao pia nayo inaweza kusababishwa na upinzani wa insulin. Kwa hizi ni dalili chache katika nyingi ambazo zinaweza zikawa zinaambatana na upinzani wa insulin. Sasa inapotokea sasa hichi kipindi kimepita na mtu anaweza akatafuta dawa ya kila kitu hapa, labda kwa mfano ana upungufu wa nguvu, akatafuta dawa za kupunguza kitambi, siku hizi kuna dawa nyingi, akatafuta dawa za viotea kwenye ngozi, akatafuta dawa za kuvurugika homoni, akatafuta dawa ya ugumba, akatafuta dawa ya figo. Yote haya unaweza ukatafutia dawa, lakini kumbe yana mzizi huu mmoja, upinzani wa insulin. Kwa hiyo hapa unapokuwa na kitambi, maana yake vitu vingi sana vinakuwa vimevurugika. Na hiki nitaelezea sana kwa sababu kina uhusiano mkubwa sana na mwanaume kushindwa kuhudumia ndoa yake. Kwa sababu kwenye kitambi hapo inaweza ikapelekea pia hata maumbile yakaonekana kuwa madogo, kwa sababu ni kama vile yanamezwa kwenye yale mafuta ambayo yapo pale kwenye nyonga. Kwa hiyo kanaonekana ni kadogo. Kwa hiyo mtu unaweza ukadhani na tatizo la kuwa na maumbile madogo, lakini kumbe ni kwa sababu tu ya kitambi, mafuta yale yamekameza kale ka maumbile.
Lakini pia kitambi kinasababisha mafuta yanapokuwa mengi yanaanza kuzalisha homoni ambayo tunaita homoni ya kike. Tunaita estrogen, tunaita mara nyingi ni homoni ya kike kwa sababu kwa wanawake ipo nyingi zaidi kuliko kwa wanaume. Kwa hiyo ile estrogen inavyozalishwa nyingi zaidi inafanya mwanaume anaanza kupoteza ule sifa ya kuwa kama mwanaume mwanaume. Kwa hiyo anaanza kuwa na sifa nyingi kama za sitaki kusema kama mwanamke, lakini anapoteza ule uwezo wake wa kuwa kama mwanaume. Ule uwezo wa kupata hisia, uwezo wa kusimamisha vizuri unapotea kwa sababu ya kuwa na mafuta mengi kwenye mwili, kwa sababu zile seli za mafuta zinaanza kutengeneza homoni na zinasababisha homoni kuvurugika na mwanaume kushindwa kufanya kazi vizuri vile inavyotakiwa. Kwa hiyo haya yote ukishafahamu, unaweza ukajikuta yote haya yamekupita baada ya miaka 5 mpaka 10 na ukajikuta umefika hapa kwenye ugonjwa wa kisukari. Ambao ugonjwa wa kisukari sasa unapokuwa umetokea, unaongeza hizi dalili. Hizi dalili mara ya kwanza labda zilikuwa ni kidogo, labda nguvu zilikuwa zimepungua kidogo, lakini baadaye zitaongezeka zaidi pale ugonjwa unapokuwa umeonekana hata kwenye vipimo sasa. Sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya ukarudisha uwezo wako wa wanaume? Na hapa najua nazungumza na watu ambao tayari wameingia kwenye ndoa, kwa sababu katika umri huu wengi tayari mnakuwa mmeingia kwenye ndoa. Kwa hivyo ni vizuri sana ukalizingatia, kwa sababu ni jambo ambalo ni nyeti. Ndoa inaundwa na hawa watu wawili kuweza kufanya unyumba uweze kwenda vizuri. Usipoenda vizuri, ndoa inakuwa kwenye matata. Kwa hiyo lazima ujue njia nzuri ambayo itakusaidia kuondoa kabisa tatizo kwa 100%. Kwa hiyo kama ambavyo nimekuambia hapa kwenye kitambi, hapa kwenye upinzani wa insulin, ni kitu ambacho unatakiwa ukitilie maanani. Na hivyo ili uweze kufanya hivi, kumbe njia ya kwanza kabisa ni kupunguza uzito au kuchoma mafuta ambayo yapo mwilini. Mafuta ambayo yamezidi, kwa sababu mafuta pia ni muhimu, lakini tunazungumzia yale mafuta ambayo yamezidi mwilini, natakiwa yaunguzwe, yatolewe. Kama una kitambi, ni cha muhimu sana kuondoa kitambi kabla haujazingatia dawa nyingine yoyote. Kwa hivyo ili kuweza kupunguza mafuta na kuondoa upinzani wa insulin, kitu cha kwanza cha muhimu sana nimesema kupunguza uzito, ambao unaweza ukaufanya kwa 90% kwa kuzingatia chakula hai. Chakula hai. Chakula hai nimefundisha katika video zilizopita, lakini pia na audio nyingi tu ambazo nimeshazishare. Lakini pia kama hujapata yote hayo, angalia kwenye posti zilizopita. Na kama hautapata, nitafute nikutumie maelekezo ya jinsi ambavyo unaweza ukatumia chakula hai. Ukitumia chakula hai, kuna uwezekano mkubwa wa 90% wa kuweza kupunguza kitambi, wa kuweza kuondoa upinzani wa insulin. 90%. Alafu 10% ni mazoezi. Usizingatie mazoezi wakati chakula hauzingatii, unakuwa unapoteza muda wako. Zingatia kwanza chakula, alafu mazoezi fanya kiasi. Kwa mfano kama unafanya kazi ambayo inakupatia kazi ile ya kashikashi, kwa mfano unafanya kazi ya shamba au una bustani yako nyumbani, au kazi yako tu ni ile ya rapsha rapsha ya kufanya utoke jasho, huna haja ya kufanya mazoezi mengine zaidi. Fanya kazi ili uweze kutoa jasho. Fanya kazi iwe sehemu ya mazoezi yako. Lakini kama kazi zako ni zile za luxury, za ofisini, white collar, hakikisha kwamba unapata muda angalau wa kutembea, kuendesha baiskeli, au hata kufanya jogging, au kucheza, kuswim, angalau upate muda wa kufanya jasho. Lakini napendekeza sana mazoezi yawe kazi. Tafuta kazi ambayo itakufanya ufanye ushughulishe mwili. Utakusaidia sana kufanya hii sehemu 10% ya mazoezi katika kupunguza uzito. Kwa hiyo 90% mazoezi, 10% kazi. Uhakika ni kwamba baada ya miezi 6 mambo yatakwenda vizuri. Ni kweli utaanza kuona matokeo wakati unaendelea. Uzuri ni kwamba unapokuwa unatumia hii njia, kila hatua, kila wiki, kila mwezi una matokeo mazuri ambayo unayaona, matokeo mazuri ambayo unayaona. Kwa hiyo baada ya kuwa umefikisha miezi 6, ni kwangu ninaona kama ni maximum, yani muda wa juu kabisa ambao mtu anaweza akautumia. Lakini unaweza kutumia hata mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, kulingana na jinsi ambavyo kitambi chako au upinzani wako wa insulin ulipofikia. Kwa hiyo kama bado haujapata ugonjwa wa kisukari, unaweza ukatumia hii njia kupambana na hichi kipindi cha pre-diabetic, kwa sababu hichi kipindi kikipita, kama hautakishughulikia, kinakwenda kuzaa ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo lazima utumie haya mazoezi. Utashangaa unapofanya mazoezi, kitambi kinaposhuka, uzito unapopungua, pressure nayo inashuka. Yaani ni vitu rahisi, nguvu zinaongezeka. Hivyo tea, kuvurugika kwa homoni, ugumba na nini. Na ushuhuda wa watu ambao walikuwa wagumba, Wamepunguza tu uzito tayari Mungu akawabariki kuwa na mtoto. Kwa hiyo ni njia moja ambayo unatakiwa kuizingatia, ni muhimu na ni nyeti sana. Na njia nyingine ambazo unaweza ukaongezea kama extra ni unaweza ukatumia pia dawa. Kuna dawa mbili ambazo mimi nazirecommend ambazo unaweza ukazitumia. Dawa ya kwanza unaweza ukatumia hii package yetu ambayo ina dawa tatu. Ndani ya hizi dawa tatu kuna dawa kwa ajili ya kusafisha, kwa ajili ya kurutubisha, kusafisha kwa maana ya kusafisha mfumo wa chakula na mfumo wa damu, alafu kwa ajili ya kurutubisha mfumo wa uzazi, alafu nyingine ni kwa ajili ya kuzibua mishipa ya damu ili damu iweze kuflow vizuri. Kwa hiyo hizi dawa tatu dozi yake ni ya siku 21 ambayo gharama yake ni kama 100,000 tu ya Kitanzania. Kwa hiyo hii inaenda sambamba, unaweza ukafanya hii ili kuongeza kasi ya kutibu hasa kwenye upande wa unyumba. Unaweza ukaongeza hii ikasaidia hapa kwenye kusupplement unapokuwa unaendelea na program ya muda mrefu ya kuondoa kabisa tatizo la upinzani wa insulin na kuondoa shida ya nguvu. Alafu kama tayari umeshapata kisukari, hii ni kwa wale ambao labda hawana kisukari au kisukari chao ni kile ndo kinaanzaanza. Lakini kama kisukari kimeshachukua muda mrefu, unatumia madawa yale, na kushauri uweze kutumia hii hapa UG Care. UG Care ni dawa ambayo ni special, ambayo imetengenezwa kwa namna ya pekee kwa kutumia mimea aina 9 ambayo inaweza kukusaidia kuweza kutibu kisukari, kurudisha nguvu na kutibu madhara ambayo inaweza kama imetokana na kisukari. Kwa mfano labda kama ni macho au ni miguu imeanza kusumbua au ni figo, madhara yote ambayo inaweza kama imetokana na kisukari, hii inaweza kukusaidia, ambayo gharama yake ni 300,000 ambayo ni dozi ya siku 30. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia hizi ambazo nimekuelekeza, naamini Mungu atakusaidia kuweza kufanikiwa kuwa na kipawa cha afya njema. Zote hizi ukihitaji maelezo zaidi au ufafanuzi zaidi na elimu zaidi, hakikisha kwamba unanifollow. Lakini pia kama utahitaji kuwasiliana na mimi personally, unaweza ukawasiliana, namba yangu ni hii 0767 759137. Mimi naitwa Yusuf Mohamed ama Dr. Nature. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.